Tumekuteua kukuweka uwe msaidizi kwa viumbe wote. Tunakupa hii zawadi.
Asante. Wakulu, samanini kwa kuwachelewesha kafara yenu, ila nawaahidi kesho jua alizami nimeshawaletea kafara yenu kwenye madhabahu. Nini? La wachawi. Wakulu, nimewaletea sadaka yenu, naombeni muweze kuipokea. Mimi ndo Bright, sishindwagi na kitu. Naombeni sasa riziki zangu. Wakulu, asanteni kwa kupokea sadaka yangu na asanteni kwa kunipa riziki zangu. Na waahidi siji kuwafelisha kwa kitu chochote.
Ana wachawi hivyo wanapataga faida gani?
Wachawi? Sijui ila wachawi washalaaniwaga na Mungu.
Hata hivyo, hata mimi nadhani hivyo.
Hata mimi.
Au una jambo la kusema tena?
Hamna. Mimi ndio hicho tu. Mimi soma wazungumzia wachawi.
Mimi yani nikilala nasikia masauti ya ajabu ajabu, yani ishara zenye za ovyo ovyo, yani hata sielewi.
Ukiwa unafanya, ukiwa unalala unaabudu, ukiwa unaamka asubuhi unaomba, ukiwa unalala unaomba, ukiwa unaenda kanisani, Mungu akupe, usiwaze hayo mambo tena ya kichawi.
Hapa si wenyewe hatuna la kukushauri hapo brother, au unasema?
Ngoja mimi nicheze.
Oh, bariki baraka.
Sawa. Kesho. Wewe.
Vipi, unanijua?
Kujua ikuhusu. Alafu nakwambia, acha mambo ya kuruka. Kuua nafsi zenye hazina hatia. Itakuja kukosa.
Ushawahi niona?
Mimi sijakuona au nimekuona, ila tambua imeshakupa wewe.
Alafu wewe blaza, tusifuatiliane.
Endelea hivyo.
Vipi jamaa?
Umelowanisha tofali?
Ah, jamaa hizi zinakauka hizi.
Kausha.
Ah, jamaa masharti gani jamaa umenipa hayo?
Tena mdogo ananiharibia mambo sasa. Kwanza amenifanya nimkumbuke na yule jamaa yangu yule. Alafu ngoja kwanza ni Sikutaki. Nisha move on mimi na wewe basi. Kuonyesha. Makombora na kwa hapo naona umeniweza. Sasa ngoja nikuonyeshe. Mimi nilikwambia wewe bado kachanga.
Wewe umefanya sasa. Kwa kuwa si wamekupa wewe, wewe ndio